Praise the Lord. I want to talk about prayer. According to you, how do you understand the word prayer? Praise the Lord. To me, prayer is a powerful tool that allows us to communicate with God, especially when we are overwhelmed with our problems. Praise the Lord. Through prayers, everything is possible, brothers. When we are being told that prayer is a powerful tool that allow God to communicate with us, or it's a powerful tool that we can talk to God. Praise the Lord. Minus this prayer, we cannot talk to God. So we only have one way that we can talk to our God. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tuna njia moja ya kuongea na Mungu ambaye inaitwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Pengine tunapitia mambo ambayo sisi wenyewe hatuwezi kueleza, bali tunahangaika na mambo ya duniani, lakini tukiamini kwake Yesu kupitia maombi, maombi yetu zitajibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Through prayers everything is possible, and God is telling us that only through prayer is the best way we can communicate to our God. Praise the Lord. Is someone trying to get what I'm saying? I'm saying that only through prayer is the best way that we can talk to God. Praise the Lord. Hakuna njia ingine ya kuongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pengine tunaweza pitia majaribio mbalimbali na tunalia machozi yetu zote na Mungu anatuombea kupitia maombi. Hiyo ndio njia stahili ambayo inafaa sisi wenyewe kama waumini tumtafute na Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. So tukiamini katika maombi, ingawa tunapitia machangamoto mbalimbali, Mungu anatuhimiza kwamba njia mtakatifu ama njia inastahili kuongea na yeye inatokana katika njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anajaribu kutuelekeza aje ili sisi tunapopitia changamoto tusikuwe watu wa kulia, bali kuna njia ya kuongea na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na njia takatifu ya kuongea na Bwana Yesu, Bwana wetu Yesu ni tu kupitia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. You know, in this life that we normally live, wakati tunapitia changamoto tunatafuta different alternative. Bwana Yesu asifiwe. Is someone getting what I'm saying? Wakati tunapitia changamoto tunatafuta njia tofauti za kusaidika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunasahau hii neno ya kuomba Mungu wakati tunapopitia changamoto. Bwana Yesu asifiwe. So the Bible is telling us very well that we need to be prayerful. And that is the only best way that we can talk to our God. When we are passing different type of challenges, brethren, we only need to go before our God Jesus Christ, only through prayer. We are being told that through prayer is the best way to communicate to this our God. Whenever we are passing through different type of challenges, only the best way is to go to Him through prayers. Praise the Lord. When someone hurts you in your room, please just go to Lord through prayers. When you are facing different type of challenges, talk to Him through prayers. I will urge one of you to kindly help me read from the book of Matthew 21, chapter 22. If someone is there, kindly let us cooperate.
Matthew chapter 21, verse 22.
Yes.
And the Bible reads, if you believe, you will receive whatever you ask for in prayer.
Praise the Lord.
Amen.
The Bible is telling us very well that only if you believe. Praise the Lord. I want to challenge you, brothers. You cannot pray if you don't believe. Praise the Lord. It is me and you first to be positive. We need to change ourselves and we need to believe in this our Lord God. Because when challenges overwhelm us, personally, before we pray, we need to believe. Why do we believe? We believe because whenever we believe in God, we believe that whenever we go to Him, when we have burdens that we cannot answer to ourselves, personally, we need to believe in Him because He is possible in answer all our prayers. That is where the Bible is urging us that if you believe, you will receive whatever you ask for in prayers. Praise the Lord. So first we need to believe before we pray. And Bible is also telling us that if we believe, we will receive whatever we ask in prayer. Praise the Lord. Praise the Lord again. Oh, the Bible inatuambia vizuri hapa. Kwanza si mimi na wewe, wakati napitia changamoto, inafaa kwanza niamini katika maombi ambayo naenda kupeleka mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiende mbele ya Mungu ukidoubt na hiyo maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Because the Bible is telling us, so long as we believe in ourselves, All our prayers that all will receive whatever you ask for in prayer. Praise the Lord. Can somebody open the book of Philippians 4:6, 7 to 8? Praise the Lord, brothers. So in this life, we only need to believe, and God will help us to overcome these temptations that we are normally facing as human beings. Temptations are there. We only need not to give up. Praise the Lord. Praise the Lord, brothers. Hey, mko dull yawa. So dull bwana. What is the problem? Is it because of breakfast time? Shida iko wapi wapendwa?
Philippians 4,
Philippians 4, 6, 7, 8.
4, 6, 7, 8.
Yes. Yeah.
The Bible says, don't worry about anything. Instead, pray about everything. Tell God what you need and thank Him for all He has done. If you do this, you will experience God's peace, which is far more wonderful than the human mind can understand. His peace will guard your hearts and minds as you live in Christ Jesus. And now, dear brothers and sisters, let me say one more thing as I close this letter. Fix your thoughts on what is true and honorable and right. Think about things that are pure, excellent, and worthy of praise.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. The Bible is telling very, very well that don't worry about anything. Praise the Lord. The problem we have, us as human beings, we are in hurry of getting wealth, or we are in hurry of getting whatever we are circumstance we are going through. Praise the Lord. But God is telling us that let us don't worry about anything that we are going through. But all in your prayers, ask God for what you need. Praise the Lord. We are being told very well that there is power in the tongue. If you have power in the tongue, why can't we ask God what we need in our life? Praise the Lord. I will urge you today that whatever you need in your life, just call this name God. God will avail to you. Praise the Lord. Do not worry about what you are going through now. Whenever we call this God, He will always be there for us. Praise the Lord. Because many people are been passing through different type of challenges, brothers. But whenever they raise their voices unto Lord, God always listens to them. Praise the Lord. You're telling us always asking Him with a thankful heart. Praise the Lord. Whenever we go to God with a thankful heart, He will always be there for us. Verse 7 tells us very well that, and God's peace, which is far beyond human understanding, will keep your hearts and minds safe in union with Christ Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord, brothers. God's peace, which is for beyond human understanding. Praise the Lord. You know, God has got peace that as human beings, we cannot understand. Praise the Lord. We cannot understand how God works with His miracle. We cannot understand how God is performing His miracle towards our life. Praise the Lord. Because when we look at our life, the way we live, people might question themselves, how did so and so make it in life? Praise the Lord. But they never knew that we normally seek God in prayers. We normally talk to our God live. Praise the Lord. Because when we talk to God, it's the only breakthrough. Only it's the only a tool that we can use Him. We can go to Him through prayer. So a prayer is a tool that we can communicate to our God. We need not to worry unto ourselves because God is powerful. Praise the Lord. Whenever we are facing different types of challenges, we only can talk to God through prayers. Praise the Lord. In verse 8, it says, in conclusion, my friends, fill your minds with those things that are good and that deserve praise, things that are true, noble, right, pure, lovely, and honorable. Praise the Lord. We need to always positive, remain positive in whatever we are doing. But cha muhimu, whatever you do something, brothers, kindly let us remain in Christ. Praise the Lord. Praise the Lord. Open the book of James, chapter 5:16. Hello? Are we together? I don't see people turning to their Bibles. I don't know what is the problem with us. Do you have our Bibles with us?
It says, chapter 5:15.
Yeah. 5:16.
16.
Yes.
Confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. The earnest prayer of a righteous person has a great power and wonderful results.
Okay. Amen.
Amen.
Praise the Lord. James 5:16, if you read, is saying very well. So then, confess your sins to one another. Praise the Lord. This is where we as human beings, we have problem with our individuals or our friends or our neighbor. Whenever I know very well that I have a wrong, Brother Dennis, I will not come and confess to him. Praise the Lord. So the Bible is telling us here very well that we need to confess first our sins to one another. Praise the Lord. You cannot commit sin towards me today. Then when we come in the house of the Lord, we deceive ourselves. Then we call ourselves that we are clean. Perhaps there is someone whom you hated back days ago or back week ago. Then the Bible is clearly telling us that very well. So then confess your sins to one another and pray for one another. Do you pray for your neighbor? If I start from there. Praise the Lord. Don't deceive me. Do you pray for your neighbors? Praise the Lord. Me, if you cheat me, I don't know. God is there with you. Me, I don't know. Even you can cheat me, it is up to you. But do you pray for your neighbors? Praise the Lord. Praise the Lord. That a man is simply telling you that I doubt you whenever you pray for your neighbor. Me, I don't. Praise the Lord. So the Bible says that so that you will be healed. The prayer of a good person has a powerful effect. Praise the Lord. Whenever you confess your sin to one another and pray for one another, the Bible is telling us very well that you will be healed. The prayer of a good person has a powerful effect. Praise the Lord. Whenever you pray for one another, or whenever you pray for anybody who has hurt you, you will be healed by the prayer of a good person as a powerful effect. Praise the Lord. Praise the Lord again. Can you open for the book of Mark 11:24? Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Are we sailing the same boat?
It says,
Yes.
Listen to me. You can pray for anything, and if you believe, you will have it. Verse 25. But when you are praying, first forgive anyone you are holding a grudge against, so that your Father in heaven will forgive your sins too.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord, brothers. The Bible is telling us very well, for this reason I tell you. That is the Bible. Now listen, I'm telling you for this reason. Praise the Lord. We were once told that when someone is talking, you need to maintain eye-to-eye contact. So if you're looking down to me, you are not together. If you read the zinaitwangaje, hizo the gesture skills. We were once told in form, it was always taught in form 1, term 1. The gesture skills. When someone is talking, you need to maintain eye-to-eye contact. To me, you are first looking at me so that you can give me attention. But when you're looking down, not looking anybody interfering, or you're looking at the movement of people, we are not selling the same. But praise the Lord. We need to maintain eye-to-eye contact. It's then I want to monitor your movements, because you know some people might be sleeping, and I'm talking here to myself. God will give me time problems with God. Praise the Lord. We need to maintain eye to, don't look at down. You know, you have to look down. I left my mandazi with my rats in the house. My yo, way, how will it be? It is true. It is true. Don't laugh. It is true. If you do not maintain eye-to-eye contact, we are not in the same boat. Maybe I'm in the boat, you are on the motorbike. Praise the Lord. We need to maintain eye-to-eye contact. And we were told heads up, upright. Amana, hizi vitu ni mimi nimetengeneza. You need to sitting posture. You need to flower hivi. Eye to eye contact, sitting posture like this, straight. Then eye to eye contact. You need to see my eyes as I see your eyes, as I see your movement. Praise the Lord. We need to maintain eye to eye contact. Praise the Lord. For this reason, I tell you, when you pray and ask for something, praise the Lord. I'm now telling you what is recorded in the book of Mark 11. Get it clear. For this reason, I tell you, when you pray and ask for something, Believe that you have received it. Praise the Lord. Praise the Lord. God is telling us very that when you pray and ask for something, believe that you've received it. Praise the Lord. Don't worry that when it will come. Don't worry. Praise the Lord. Whenever you pray, whenever you call the God's name, believe it already happen. I tell that the problem we have, us as human beings, I need when I pray today, I then expect something tomorrow. God does not work like that unless you have your own God. Praise the Lord. God first want to test our souls. That's what we call God. God is a winning soul. God first will test how is your soul. That's why what I know, when God want to bless you, first he want to test your soul. Do you have a winning soul? Praise the Lord. Do you have a winning soul? Ask yourself that question. Do you have a winning soul? Uko na roho ya unyenyekevu ama uko na roho ya alama ya dukuduku na mshangao? Praise the Lord. Someone is not maintaining. I will be on your neck. Then you and you will be given whatever he works for it. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Open the book of Colossians 4:2 to 3.
It says, "Devote yourselves to prayer with an alert mind and thankful heart. Don't forget to pray for us too, that God will give us many opportunities to preach about his secret plan that Christ is also for you Gentiles. That is why I am here in chains."
Praise the Lord. In the book of Colossians 4, chapter 2 to 3, we are being told that let us be persistent in prayer. Praise the Lord. What is the meaning of persistence? If I may ask. Persistent ni kukaa katika maombi kila wakati, hauna limit. Praise the Lord. Always in prayer. You know the problem we have, that when I pray today, so that Lord, may I get job tomorrow. Then unfortunately, you have got that job tomorrow. Then you feel, I've reached my destiny. Praise the Lord. You don't, I'm just talking to myself. Praise the Lord. Hey, Bwana. Hey. Whoa, wait. Dangerous. Praise the Lord. You need to make me, at least when you're talking to the audience, at least they need to be active. Praise the Lord. But if you're talking to somebody, praise the Lord. Praise the Lord. But I'm selling my own boat. But can you, if you are seeing me? You know, some people are not even seeing me. They're seeing in spirit. Praise the Lord. Praise the Lord, brothers. Praise the Lord again. Sikia tu, only two people. I can hear their voice. But how many are we? Are not that I'm ambushing anybody. We need to cooperate, brothers. Praise the Lord. We are being told that be persistent in prayer and keep alert as you pray, giving thanks to God. Praise the Lord. And he's continuing saying that at the same time, pray also for us. Praise the Lord. This is very powerful. Praise the Lord. At the same time, pray also for us. Who is this us? It is us who are ministering to you. Praise the Lord. Not that every time we only pray for you. Also us, we need you in our life. Praise the Lord. You know, when we combine ourselves in prayer, everything is possible. One person, for example, pastor cannot manage all these heads. He also need you people. Praise the Lord. When we pray for him and also us, we pray for him, we will sail in the same way. Praise the Lord. So we are being told that at the same time we pray, also pray for us. When we pray for pastor, or also you pray for us, so that God will give us good opportunity to preach his message. Praise the Lord. Whenever we combine our prayers in one pot, God will give us good opportunity to preach his message. Praise the Lord. About the secret of Christ. For that is why I'm now in prison. I'm in prison because of you. Ask me why. Because you don't pray for us. That's why when I say, can you raise, you say amen. You don't. I'm telling myself, I'm in prison. Who will unprison me? Because you don't pray for us.
It is written, it is not my things I've come out with. It is recorded. Or am I lying, Pastor? If you don't pray for us, I'm in prison. And if I'm praying but you don't cheer me up with just saying amen, who will imprison me? Kwa hivyo mmenifunga. I have a case to answer with God. Praise the Lord. Now we need to participate positive. Praise the Lord. We are being told that in the heaven there are many work of God. There are many job in the garden where we be going, where many of us expect that we'll be going. But let me ask a question today. Kama tumeamini kweli tunaenda mbinguni, saa hii tuseme tu imefungwa tunaenda, wewe utafanya kazi gani saa hii? Chairman, tufanya kazi gani saa hii? Mungu anasema tumeondoka. Na huja train hapa chini. Wewe unaweza tuseme kuna team ya footballers. Watu wanaenda training saa 8 jioni, yeah, yuko. Ikifika kwa game, mimi ndio strong, nataka nicheze. Mimi hata siwezi kupatia hata jezi. Wakati nataka watu katika ni training hauko. Wakati wa kwenda game we want to be given jersey, tena unatuvaa number 1. Nataka kuwa number 1 kwa line. Yule Mungu anatueleza. Kuna kazi mingi kufanya mbinguni. Hii ndio time inafaa. Mimi nimeshaanza kufanya training, ndio hii nahubiri hapa ninaimba. Sasa hiyo ukiulizwa, wewe tumeondoka saa hii tu, Mungu amesema nafunga kila kitu. Kazi ziko mingi, hata kufagia iko. Wangapi wanakuja pa hata kumop? Hakuna. Kazi ni kazi ya Mungu, ziko mingi. Shika yako hata moja. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. This thing is serious. Kazi ni mingi. Jiulize, Mungu akikuja saa hii wewe utafanya kazi gani? Examine yourself. Praise the Lord. Tusikuwe tu watu sisi wenyewe tunataka tufanyiwe. I want God to bless me. I want God to give me good things. I want God to manifest my life. I want God to give me good jobs. But you, what do you offer God? Ask yourself that question. Praise the Lord. Wewe unapatia nini Mungu? Ama wewe ndio uko kwa ile timu ya kutoa withdrawal. Wewe unataka tu za kwako upewe kila kitu, na wewe unapatia Mungu nini? Praise the Lord. Is someone getting what I'm saying? What do you give to God? God is always giving. Number one, God has given us life. Wewe unataka utembee na gari na useme sasa Mungu amenibariki. Praise the Lord. So long as you have wake up, you find that you can raise your head. Mpaka utupe blanketi hivi. You need to say, God, thank you. Kuna mtu hata leo hakuweza kufanya tu hivi, kichwa tu hivi, imekataa vile alienda hivi mpaka saa hii, mpaka siku yenye ata resurrect. Praise the Lord. But sisi tumekuwa katika hali ya mazoea, na ni ukweli. Na nawarumia sana, hata na mimi pia ninajihurumia. Sijui tutaimaliza aje wa brothers. This is the time. Change positive. Bwana Yesu asifiwe. Let us change positive. Tutafute huyu Yesu. Nakwambia kwa Yesu kuna amani na kwa Yesu kuna raha, na ni ukweli tu kama bado hujaamini ama kama bado hujatendewa. Lakini kwa wenye wametendewa, they feel that presence of God. Praise the Lord. That is opportunity. Mungu bado anatuhitaji kila mtu. Jamani, niliuliza kazi ziko mingi. Wewe jiulize saa hii Mungu akikuja tu saa hii, utapatikana katika masengenyo number 1. Kweli ama uongo? Praise the Lord. Saa hii Mungu akikuja masengenyo, watu wanapigana juu yako. Praise the Lord. Wewe uko wapi? That is only my problem. Wewe uko wapi Mungu akikuja saa hii wapendwa? Shida tume believe in false testimony. Juu unasikia ati mimi wakati nilikuwa nina grow, nyanya yangu alisema ati dunia itaisha, nimeona amezeeka, dunia haijaisha, amekufa, ameenda hivyo. Sasa wewe pia uko hii mtindo. Kama nyanya yangu ndiye alikufa na sikusikia ati alikuwa yeye pia aliamini dunia itaisha, haitaisha. That is true. We are being told very well that life bado yuko hata kama mtu amepumzika. Life is still there. But my question, what is the problem with me and you? What will you be doing in the God when God come today? Atakupata upande gani ndugu yangu? Praise the Lord. Mimi naomba sikupate kwa masengenyo, kwa ploti ndio hiyo. Kama unataka beli yenye migesha hii, you are the auditor. Praise the Lord. Change. Be positive. Huh? Wewe mtu akifanya tu kitu hivi, mtu akifanikiwa hivi, wewe hiyo ni mbaya kwako. You just what wewe kila mtu mbaya kwako. Then you want God to do for you? Never. Unless kuna mbinguni ingine. Bwana Yesu asifiwe. We need to be positive whatever we are doing. Bwana Yesu asifiwe.
People are just looking this Christ. Mimi nikiona watu wanacheza na hii mambo ya Mungu, wapendwa. Usiongoje kuwe na ploti Nairobi ndio useme Mungu amekubariki. Bwana Yesu asifiwe. The little you can afford today, thank God. You know the problem we have. Unaona wewe sahii unadharau mali huko. Unadharau mali huko sahii. Lakini kuna mtu anasema tu, si nikae tu kama nani. Hebu sikia hiyo point. Bwana Yesu asifiwe. Msilie, ni advice, msilie, ni uchungu lakini msilie. We mahali huko unasema, "Ah, I want to go further." Lakini kuna mtu mahali saa hii anasema tu, si nikae tu kama nani, nikae tu kama nani. Unaona hiyo kitu? Na wewe uko hapo umerelax. Na ule anaomba akae tu kama wewe. Unaona kwa single bedroom unaishi, mtu anatamani tu kwa mtu analala hata hapo chini ya vibanda. Yeye anatamani tu Mungu, si uniweke tu hata ka single room, na wewe hiyo hutaki. You need to thank God. Praise the Lord. Thank God in the little you have. Don't wait for huge. Hakuna siku mingi itakuja. Mungu kwanza anakutest na hiyo yenye uko nayo. Do you have positive in it? Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe kuwa mtu wa kukufa moyo. Hiyo kidogo yenye uko nayo, ridhika. Ambia Mungu, hii ndio niko nayo. I'm satisfied. Hiyo yenye wewe unadharau, nakwambia ukweli, si uongo. Kuna mwenye alilala njaa jana na kuna mwenye hajakunywa hata breakfast, na wewe pengine umepata nini, strong tea minus sugar. At least you are positive. You have taken something hot. But I'm 100% sure kuna mtu hata hiyo he cannot even afford. Hawezi hata manage hiyo strong tea. Apike chai sahi apate hata mtoto. Na wewe unasema sasa mimi nikunywe chai ya bila sijui, bila sukari. Na mtu hata hii hajaonja. Bwana Yesu asifiwe. Change start with you. Bwana Yesu asifiwe. Change start with you as individual. Be positive. Bwana Yesu asifiwe. Ni uchungu. People are not feeling here side good. Bwana Yesu asifiwe. Unajua the problem between a believer and an unbeliever, ama the problem between mtu mwenye amefanikiwa na mwenye hajafanikiwa. Unaona, if I talk, kuna, we come from different backgrounds, different families. Kuna mtu ambaye akikuja hapa Nairobi na ajipate na kikundi ya wadosi ama wenye baba yao alishatengeneza, anasahau maisha ya nyumbani, kitu ilimtoa nyumbani anasahau. Anakuja anajiunga na hao watu. Don't fit into somebody's shoes. Move at your pace. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pace yako, kama huwezi crawl, praise the Lord. If you cannot crawl, no, if you cannot walk, tafadhali crawl at your pace. Kama huwezi tembea, tambaa kwa pace yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama huwezi tembea, tambaa kwa pace yako. If you cannot run, walk at your own pace. Don't compete with people. Hiyo ndio kitu inatuua. Nataka nikae kama nani. Na hujui huyu mwenye unataka ukae kama yeye, you don't know alifanya nini ili amekuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Don't compete with life. Move at your own pace. Hata kama nakula ugali na maharagwe, hainisumbui. I'm very satisfied with it. At my pace. Unao shida, ukisikia mtu akipika chapo, wewe pia unataka kuendea chapo. Na ujue anakula pension zake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakula pension gani uendee chapo? Kuna hii kitu naonanga kwa maisha. You want to please others. But ukweli wa maneno ukirudi kwako, hata nimetoa 50. Yaani unasikia kuna kashimo ambaye unajua saa zingine mtu, person A anaweza toa 50 bob, after 10 minutes hiyo 50 imerudi. Na wewe unataka after 10 minutes hiyo 50 bob yake imerudi, na wewe unataka kutoa 50 kwa savings zako, na hiyo 50 will take you 1 month to return it. Bwana Yesu asifiwe. Move at your pace. Someone is getting what I'm saying? Kama huwezi kimbia, tafadhali tembea, utaanguka. Ukikimbia na huwezi tembea, utaanguka. Kweli ama uongo? Sasa mtoto mwenye anatambaa, umwache afu msimamishe ati atembea, atatembea, si ataanguka? At your pace, mtu asikutishie maisha. At your pace. Bwana Yesu asifiwe. But wakati wa Mungu ukitumia hii, ninawaambia ukweli, when God's times come, hata wewe utaamini ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaambia ukweli, nimeona hizi vitu. Kama wakati Mungu imefika tu hivi nding, ai, Mercy, it is now your time. Hata wewe mwenyewe utasema si mimi. Ni ukweli, si uongo. Only nataka utoke hapo ukijua move at your pace. Hiyo ndio kwa sermon yangu. Hiyo ndio kitu utoke nayo hapa. Move at your pace. Kama huwezi tembea, tafadhali tambaa.
Ya muhimu ufike destination yako salama. Kama uweze kimbia tafadhali. Kama uweze kimbia, umeona hii mbio itakudisappoint. Achana nayo. Tembea lakini kwa pace yako. Usiangalie nani ameshafika yake. Wewe yako bado hujui vile amefika. Unaona hii maneno? Wewe pia at your pace tu, just move pole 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 tu, usikuwe na haraka. We still have many years to live. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie ati mtu nani amefanikiwa, nani tulisoma na yeye. No. Ujue akiba alikuanga nayo, ndio maana amefanikiwa. Praise the Lord. We come from different backgrounds, nakwambia ukweli. Wengine wanatoka kwa familia ambayo akipiga tu simu madhe 50 ametumiwa. Na wewe mwenyewe ukipiga simu, kuna mtu akipiga simu nyumbani hata hana nguvu ya kupiga simu nyumbani, nakwambia ukweli. You am 100% hakuna mali itatoka na wewe ndio tegemeo. Kama wewe ndio tegemeo na huna kitu. At your pace. Hiyo ndio kwa sermon yangu ya leo. Move at your pace. Nakwambia. Bwana Yesu asifiwe. If you cannot run, tafadhali mimi nakwambia tu kweli, walk, utaanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Let God atufungulie njia kila mtu. Ya mwisho, kila mtu before tuzaliwe, kila mtu Mungu alipanga kila kitu ndani yake. Ingawa inaweza kaa long before tufanikiwe. But if you move at your pace, when God times come, itatimia. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu, I'm 100% sure, hakuna mtu kama tunaambiwa Jeremiah alimu acknowledge akiwa tumboni wake wa mama. Wewe si Jeremiah, si wewe pia ni Jeremiah. Si Mungu alimpangia maisha mazuri na ni wewe pia. Shida ni yenye uko nayo mimi na wewe, we are in hurry, we are moving in not our pace. Tunataka tuende kwa pace ya watu wengine. You want to fake life. Kwanza hii mambo ya kufake life ni hatari kwa maisha yetu, ni hatari. Live at your life, don't fake life. I want to be like Willy Paul, I want to be like, but don't fake life. Live your own life. Achana na maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Naongea hivi uchungu sababu tumepitia changamoto. Na wanasema, inasemekana kama mtu umelearn thing from experience, at least learn to share. Ili mtu mmoja atoke na kitu moja, one person, only one person, mtu mmoja tu atoke na kitu namwambia leo itamsaidia. Move at your pace. Bwana Yesu asifiwe. At your pace tu. Kama huwezi kimbia, tafadhali wewe tambaa tu. Wao wanakimbia, wacha tu wakimbie. Mtapatana huko mbele. The story of tortoise and I don't know the hare, sijui sungura. Sungura alikuwa na mbio. Tortoise anakuja, nani alifika wa kwanza? Si ni tortoise? Ndiye alifika wa kwanza. Na huyo jamaa alikuwa na mbio, rrrr, ana fake life. You want to live soft life. There is no living soft life. Praise the Lord. Isha hii maisha ngumu. Wakati ikifika, you will not believe I'm telling the truth of the matter. Mimi nimeona hizi vitu. Kama maisha ya kukataliwa, kama maisha ya kudharauliwa, kama maisha ya kusengenywa, kama maisha ya kutoka. This life, if you have not been abused, kama hujatuzi kwa hii maisha, hujaishi. Nakwambia ukweli. Kama ishi maisha ya kutuziwa, kama maisha ya kukataliwa. Unaona wakati mimi kitu nililana na Mungu, wakati mtu anakuweka chini, Mungu anakuinua. Kweli ama uongo? Mimi ninakuweka chini kama Kevo, naweza mweka Kevo chini. Na mimi sikuumba Kevo. I don't have power over Kevo. Sina. Mwenye akona power yake ni Mungu. Mimi naweza kumdharau, naweza hata kumtandika. Nimseme you are not worth to stand in my front. Sasa hivi wote mtu anasema ati nikisimama hapa I'm not worth to talk to you. And I know I'm not worth, but I'm only worth to my God. Wewe wakati unadharau mimi Mungu ananiinua tu. Then you will start, wewe ndio utakuwa ule mtu siku hizi bwana nasikia vizuri. Unaona wewe mwenyewe ulishamdharau. Umeshanidharau, nasikia vizuri, unanitakia mabaya na hapo mbele Mungu ananiinua. Na kitu inafurahishanga na Mungu anakuinua mchana. Kama adui wako anaona, sitaoni. Hey, he's proving to them vile anafanya kazi mchana tena kama taa inawaka hivi. Tena wewe ndio adui wangu, Mungu anakuleta kwa light ikiwaka hivi, uone vile Mungu amenipeleka mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusikue maisha ya chuki. Ni hatari.
Amen.
Need to love your neighbor. Ukiona kitu kidogo mtu akupigia. Sasa kina neighbor wanasumbua watu. No. Kana maisha ya kusaidia. I'm telling you the truth. Kama kuna kitu usiongoje. Kama kuna kitu saidiana. Give and forget. Usitangaze nilipa. No, give and forget. Relax. Give and forget. Nilipa. Unaona yangu unaona amevaa Sunday, mimi ndio nilimpea.
Then you want to inherit the kingdom of God. Does God work like that? Give and do not forget. Ukipatiana mkono wa huku, tafadhali huku isijue. Hiyo ndio shida tunakuwa nao kama sisi wanadamu.
Amen.
Mtu anaweza nikopesha koti. Ati mtu mwambie kasikane koti yangu kwa jua. Bwana Yesu asifiwe. We live fake life. Inaniuma sana. But how I wish mtu atoke na tuna kitu moja itakusaidia. Siku moja mimi pia uniambie bwana kitu ulisema nimeona kwa maisha, na mimi nakwambia from the art of experience, kuishi na watu. Mali hujui nani atakusaidia. Pengine huyu jirani yako ambao unamchukia leo ndiye atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Learn to live with people. Na ninakwambia ukweli, mwenye atakusaidia hujui ni nani. Believe me or not. Mwenye atakusaidia hujui ni nani. Pengine ni mimi ndio ulishanidharau. Mimi sitakusaidia kama ulishanidharau, lakini naomba tu Mungu anipatie ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe brothers. Tafadhali tusikue na chuki, tukue na upendo katikati yetu. Usiangalie age difference. Heshimu mtoto, mtoto pia kuheshimu. Hiyo ndio tunaishingi na watu. Hata wenye wanatembea, sasa unajua shida tuko nayo, nikishakuka hivi siwezi enda na mahali mtu ambaye anatenda dhambi yako. No, enda kwa waambie Bwana, kwa Yesu kuna raha. Be a soul winner. Praise the Lord. You know the problem here, nikishajua mimi nimeokoka sana jifunga kwangu ndani. Sasa uko na watu wabaya. It is not. Sasa swali iko hapo. Kama Yesu mwenyewe alitembea na watu wabaya, kama ule mama ambaye alikuwa anafanya usherati, Yesu alikuwa kwake. Sasa wewe Onyango tu, mbona usikae karibu na mwenye anafanya dhambi na umwambie Bwana Onyango, hii dhambi ni mbaya, mahali kuna raha ni kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Take these things to the bank. We will withdraw. Ukishafanikiwa kuja niambie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi points chukua peleka kwa bank. Hazitakusaidia sasa, but meditate on them. One day you'll come and testify to people. Bwana Yesu asifiwe. Kama msiki nimekwambia, tafadhali take it to the bank. Kama itakusaidia sasa, isaidie hata mtoto wako mbele ukimfunza. Bwana Yesu asifiwe. And may God bless you all.
Amen.